Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa wujuhun yaumaidhin basira, kuna nyuso za wanadamu siku hiyo ya Kiyama. Wa wujuhun, kuna baadhi ya nyuso za wanadamu siku hiyo basira, zitakuwa zimejikunja, zitakuwa zimejikunja. Wujuhul kuffar, zitakuwa zimejikunja. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, ya Rasulullah, kaifa yamshuna fi nnari ala wujuhihim, watu wa motoni tunaambiwa watakuwa wanatembelea nyuso zao. Qal, Mtume akawajibu, alladhi amshahum ala aqdamihim qadirun an yumshiyahum ala wujuhihim, yule Mungu ambaye aliyewapa uwezo wa kutembelea miguu duniani ndiyo huyo huyo atakayekuwa na uwezo kuwalazimisha hawa wanadamu kutembelea nyuso, kwa sababu siku ya Kiyama kuna baadhi ya watu tutafufuliwa siku ya Kiyama tunatembelea nyuso hizi, ndio itakayekuwa miguu, na miguu iko juu. Unakwenda kusimama mbele ya mahakama, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda kuulizwa. Kuna watu watatembea wanasota kwa kutumia makalio, kuna wengine watakuwa wanatembea kwa kutumia mikono, wengine wanatembea yamshuna ala mukibbina ala wujuhim, watakuwa wameinamisha uso hivi na miguu iko juu, anatembea siku ya Kiyama. Ni siku ambayo ni nzito, unakwenda kusimama mbele ya mahakama ya Allah. Hakuna wakili, hakuna wazee wa baraza, hakuna washauri wa hakimu, ni Allah. Ndio maana siku ya Kiyama Allah atatoa ulingano, limanil mulku lyaum, leo ufalme ni wa nani? Mara tatu halitopatikana jibu, hatotokea mfalme yoyote wa dunia, kiongozi yoyote wa dunia, mtawala yoyote wa dunia, wa mwanzo wa dunia, katikati ya dunia na mwisho wa dunia, atakayesema mimi leo ndio. Hapana. Wafalme wote, wababe wote, watawala wote, maraisi wote, sijui walikuwa na wapambe, sijui walikuwa na majasusi, sijui walikuwa na watu gani, watu wote, wujuhu yaumaidhin basira. Allah anasema kuna baadhi ya watu siku hiyo ya Kiyama nyuso zao zitakuwa ni kasifa abisa, maanake zitakuwa ni nyeusi sana, zitakuwa kama zimepakawa pakawa rangi nyeusi. Allah asema tadhunnu, wataamini hao wenye nyuso nyeusi siku hiyo, an yufala biha faqira, kwamba huenda an yufala tuqinu wa ta'lamu wal faqira. Qala Qatada, yani wataamini kwamba siku hiyo watafanyiwa mambo mabaya. Tadhunnu an yufala biha faqira, wanaamini kwamba siku hiyo wataadhibiwa. Maana yake ni kwamba wanajua kwamba hapa leo si salama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla, sivyo mwanadamu, ewe mwanadamu unakokwenda sivyo. Kalla harfun rad'in wa zajrin, ay ba'idun an yu'mina al-kafir bi yawm al-qiyama, ni vigumu sana kafiri kuamini siku ya Kiyama, ni vigumu. Ndio maana wanasema, yani mtu akifa wanasema nenda kapumzike salama, kapumzike salama. Kaburini kuna mapumziko, kuna mapumziko kwa mtu ambaye aliyejenga mazingira ya kupumzika hapa duniani, lakini kaburini ni pahala pazito sana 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 sana. Wallahi ndugu zetu waliolazwa hapa kwenye makaburi ya Mwenye Mkuu, kama wangelikuwa sasa hivi tukasikia sauti zao hapo makaburini, wallahi wengine tungezimia na wengine sukari ingepanda. Kuna vilio vingi sana hapa kaburini, sana sana sana, kwenye makaburi yote duniani. Kuna watu tangu wamezikwa mpaka leo wanapata kichapo tu, wanapata kichapo tu mpaka leo, na ni kulia tu. Kuna wengine wamezikwa bado ni vijana, leo wamekuwa watu wazima na nywele zote zimejaa mvi. Wale jirani ambao wamezikwa nao jirani ni watu wema, wanapata kero, lakini kero yenyewe inakuwa inaepukika kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa mapumziko. Kuna watu tangu wamezikwa mpaka leo wanakula neema tu. Watanzania wanasema wanakula bata. Sijui kwa nini hawakusema wanakula kuku, kwa nini bata? I don't know. Ukienda hapo kwenye fasihi, kwenye literature ndio atakwambia why bata. Kwa nini hawakusema wanakula kuku, mbuzi? Wamesema Anakula bata. Sawa. Sasa hiyo ni siku hiyo ya Kiyama. Allah anasema kalla, sivyo mwanadamu, hayo unayoyafanya sivyo. Kalla vile vile bimaana haqqan, maanahu haqqan. Idha balaghati taraqiya, siku roho ya mwanadamu inapotoka, itakapofika sawasawa na mishipa ya bega. Idha balaghati taraqiya, mishipa ya mwanadamu, roho itakapokuwa inatoka. Sasa roho inatoka, salimna ya Rabbi, salimna ya Rabbi, Allahumma hawwin alaina sakaratul maut, Allah atufanyie wepesi wa sakaratul maut. Roho inapokuwa inatoka, ndugu zangu, inapokuwa inatoka, Allah anasema waqila, wataambiwa man raq, ni nani anayeweza kumtibu leo apone na kutoka roho? Nani? Tatoka tangazo, man raq, ni nani ambaye anaweza akamponesha mtu? Siku moja anazikwa mtu kwenye mji mmoja, walinipigia simu kutaka kujua hukumu. Yule bwana ni Muislamu, amezikwa, ameelekezwa kibla. Wale walioko kule ndani ya kaburi wanamuona maiti anaelekea, anakipa mgongo kibla, anageuka mwenyewe. Wakamgeuza kumwelekeza kibla, yule maiti anageuka mwenyewe, wakamgeuza maiti mwisho wakasimama watatu walikuwa mle kaburini, wakaondoa lile shuka. Watu wakawashangaa, akamwambia mmemaliza kuzika? Akamwambia hapana, maiti anageuka. Sasa yule shekhe ambaye alikuwa anasimamia yale mazishi kabidi asogee karibu na kaburi, na watu wote kabidi wasogee pale. Akamwambia jamani, mkisogea sana kaburi litavunjika, litabomoka ile. Shekhe akamwambia hebu mgeuzeni na mimi nione. Akageuzwa, wakamwacha, wakamwona yule maiti anageuka mwenyewe, anakipa mgongo kibla. Shekhe akamwambia mgeuzeni huku nyuma, tunaomba mawe. Yakaletwa mawe yakawekwa huku, yule maiti akawa anageuka mwenyewe kibla, anakipa mgongo. Shekhe akasema msikeni kama jinsi alivyo, akazikwa. Sasa na mimi niliulizwa ile swali nikamwambia Allahu aalam, mimi sijui, labda mzikeni jinsi alivyo, lakini kwa nini anakikataa kibla? Kalla idha balaghat taraqiya wa qila man raq. Ni kweli mwanadamu, idha balaghat taraqiya, yani idha balaghat ruhu taraqiya, itakapokuwa roho imefika katika mishipa hii hapa karibu na mishipa ya mabegani, waqila, ataambiwa mwanadamu man raq, nani anaweza kumtibu huyu? Nani anaweza kumtibu? Wadhanna annahu alfiraq, pale ndipo mwanadamu atajua kwamba sasa anakufa. Pale kuna wengine wanapewa tawfik, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuna wengine utamwona anatoa macho anawaangalia tu namna hii, mwingine anapiga kelele, mwingine ananyanyuka. Mtu ambaye anakufa na miaka karibuni 70, wanaye wanashuhudia baba hajawahi kusali, na Ramadhani alikuwa anakula mchana. Wakati roho inatoka wamekaa kitandani, wanakamata mzee anaruka, anapiga kelele mpaka roho inatoka, ametoka kinyesi cha rangi ya kijani, lakini hakina harufu. Sasa ndugu zangu, Qur'ani inapoyasema haya watu huo hayaamini, lakini ni yule sasa, wadhanna annahu alfiraq, yule bana anayetoka roho ataamini kwamba sasa ndiyo ninakufa. Waltafati saqu bisaq, miguu itaanza kubanana yenyewe kwenye, ndipo pale unapomwona mguu, kuna wengine inakaza mikono. Sasa ndio maana wakati mwingine mtu baada ya kufa, wale waoshaji kwanza huwa wanajitahidi kumnyosha kwanza, maana kuna wengine wanakufa wamejikunja, ni mbabaiko roho inavyokuwa inatoka, kwa sababu kila mtu anatolewa roho kulingana na matendo yake. Lakini kuna wengine roho, watu wema, roho inatolewa kama vile, yani kama vile unyoya ama unywele unaotoa kwenye mafuta au kwenye maji taratibu, lakini bado uchungu wa kutoka roho upo. Rasulullah wakati anakufa sallallahu alaihi wasallam, siku yake roho inatoka, Anamwambia ya Jibril, hakadha ummati. Jibril, haya maumivu ninayosikia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu na umati wangu nao utakuwa hivi hivi. Akaambia wa ashaddu min dhalik, wao ni zaidi kuliko hivi. Hapo ndio Rasulullah yani amehurumiwa, yani ameachwa, roho yake haikutoka kwa maumivu, lakini alihisi. Sawa, alihisi. Sasa wakati mtume anawauliza masahaba walikuwa pale, ndio akanasema ummati, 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 maskini umati wangu. Maana yake ni kwamba kama mimi ni hali hii. Haya, waltafati saqu bisaq, miguu itapandana kwa sababu ya ule uchungu wa kutoka roho. Si kama vile hata mtu wakati mwingine mtu anapopigwa sindano, unajua kuna baadhi ya watu wazima ni waoga kwa sindano, eh? Mpaka manesi utasikia baba pole, basi dada, mama pole pole. Yani unamkuta mtu mzima utadhani anakufa, ukiangalia kumbe amekabwa na manesi na madokta. Kuna mtu mwingine kidonge, kumeza kidonge, bismillah bismillah bismillah, akila chochote haleti bismillah, lakini kumeza datu bismillah, alhamdulillah alhamdulillah, bismillah alhamdulillah, kidonge tu hicho ni kidonge tu ili apone. Sasa je, roho inatoka? Na alikuwa mtu hana swala, alikuwa hafungi, alikuwa ni ana mambo mabaya, amefanya uovu, amefanya dhulma, amechukua mali za watu, ameua watu, amekaba watu, kaiba koki za msikitini, tumemuona hatukumuona, kafanya vurugu, kasaliti watu, amewaasi wazazi wawili, baba na mama wamemfia vibaya, amekula mali ya watu, amedhulumu haki za watu, amefanya uovu kuwafanyia watu mambo mabaya. Mtu anadhulumu mali ya mtu, anaambiwa bwana, nilipe haki yangu, ambia wewe unidai mimi, mwanadamu wewe. Sasa Allah anasema waltafati saqu bisaq, siku hiyo miguu itakuwa inabanana yenyewe kwa yenyewe. Wadhanna annahu alfiraq, Qurtubi anasema aiqana alinsan, atathibitisha hapo mwanadamu annahu alfiraq, kwamba firaqu dunya wal ahl wal mal wal walad, atajua kwamba sasa hapa duniani naondoka, mke wangu wake zangu nawaacha, mali zangu, biashara zangu, makampuni yangu, mafremu yangu, maduka yangu nayaacha, wanangu na waacha. Wadhalika hina ayana almalaika, ni pale atakapoona malaika kwamba sasa wapo wamesimama pale. Ndipo pale mtu roho inapotoka, wakati mwingine unamuona anageuka upande huu, anageuka upande huu, anageuka upande huu. Akitazama upande huu kuna malaika, akitazama upande huu kuna malaika, akitazama upande huu kuna ni viumbe ambao hajapata kuwaona tangu amezaliwa na kuishi. Ndipo pale unamuona mtu anaanza kubabaika, hatimaye roho inakuwa inatoka.